Shigela amesema hayo wakati anakagua ujenzi huo, ambapo anasema ni vyema taasisi za umma zinapokabidhiwa miradi ihakikishe zinatekeleza kwa wakati ili zizidi kuaminiwa. Aidha, Shigela amemwagiza mkurugenzi kuhakikisha anasimamia vifaa vyote vinavyohitajika ili mradi ukamilike kwa wakati.
Mkurugenzi usimamie kwa karibu. Fedha zikiletwa, watu wa manunuzi walete vifaa. Wale mliowateua kuleta vifaa wasio ni watu wa kubabaisha. Unawapa pesa ndio wanaanza kubabaisha. Au unawaambia lete tutakuja kulipa, anatumia miezi mitatu kuleta vifaa ambavyo umempa oda aweze kuleta kwa wakati. Tunataka jengo hili ndani ya mwaka huu wa fedha tufikie 95%. Na ikiwezekana baadhi ya maeneo yaanze kufanya kazi, ili tutakapoanza new financial year tuwe tumebakiza eneo kidogo sana na tuwe tunakamilisha ili watumishi wote wa halmashauri waweze kuhamia hapa. Leo Mheshimiwa DC ameeleza wanafanya kazi kwenye ofisi yetu au hospitali yetu ya wilaya. Ile ni hospitali kwa ajili ya wagonjwa. Ile ni hospitali imejengwa na fedha nyingi, Rais Samia ameleta fedha ili watu wenye shida waende kupata matibabu pale. Kwa hiyo tunapoigeuza kuwa ni ofisi, hatuwatendei haki wananchi na wala tumtendei haki Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Yote tunayafuatilia, ikiwemo masuala ya kuangalia thamani ya fedha, fedha zilizotumika, lakini hasa muda wa kukamilika kwa miradi. Tungependa miradi yote ikamilike kwa wakati. Huu mradi umechelewa, lakini hata hiyo force account tunataka tuwe na utaratibu, tujue ni kwa lini mradi utakamilika katika hali ambayo kila mtu anaitarajia.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Rajabu Munda anaelezea sababu zilizopelekea ujenzi huo kusuasua, huku mkandarasi akielezea kazi iliyobaki.
Changamoto katika upatikanaji wa eneo kipindi hicho wakati tunaanza, sababu eneo lilikuwa ni la wananchi, kulikuwa na kuchelewa kwa mchoro kwa hatua ile ya mwanzo. Ujenzi wa msingi ulikamilika kwa kusuasua kutokana na kiasi cha fedha kutumika katika matumizi mengineyo mwaka ule wa 17 18. Mkandarasi kufanya kazi kwa kusuasua. Mkandarasi mkataba wake kama tulivyosema umeisha toka Januari mwaka huu, na hivyo hatukuongeza muda, badala yake tumeomba kubadilisha ule mfumo wa utekelezaji wa mradi ili sisi tuwe tunanunua vifaa, yeye anafanya ile kazi ya kujenga peke yake.
Baada ya hapo ni mfumo ule mwingine ambao mkurugenzi kasema, ule mfumo wa force account ndio utaanzia kuanzia hapo kuendelea.
Ndio, yani kinachotakiwa ni nini baada ya hapo, mheshimiwa?
Baada ya hapo ni kupaua na kufanya finishing chini kusudi client aweze kuhamia floor ya chini.
Sababu hii ndio.
Kutoka hapa wilayani Nyang'hwale, Mariam Shabani, EATV.